We bwana Tayyip Recep Erdogan. No. Kweli.
Ndugu yangu Erdogan, kiongozi wetu Tayyip Recep Erdogan huyu ni kiongozi ambaye kwa kweli katika nyakati hizi kama ilivyo miaka ya nyuma, mwaka 1935 hapo ulikuwa huwezi kuacha kumtaja wakina Harry Truman wa Marekani, japo alikuwa yeye ni secretary, lakini ulikuwa huwezi pia kuacha kumtaja rais wao ambao ndo rais bora wa muda wote duniani, namzungumzia Delano Franklin Roosevelt wa Marekani.
Eh. Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
Kwa nyakati hizo pia watu wawili hawakuwa peke yao, kwa pia huwezi kumtaja pia huwezi kuacha kumtaja Joseph Stalin miaka hiyo walikuwa Urusi.
Mhm.
Miaka hiyo Mwakilembe pia huwezi kuacha kumtaja wakina Charles de Gaulle, huwezi acha kuwataja hao.
Mm.
940 hapa huwezi acha kuwataja wakina Winston Churchill walikuwepo miaka hiyo. Kwa miaka hiyo kipindi dunia ipo vitani, vita vya pili vya dunia, hauwezi kuacha kuwataja viongozi watatu na watabe ambao wamefanya watu wakaanza kuheshimiana.
Mm.
Naona sasa hivi watu sasa wamesahau kuheshimiana, wameanza kudharauliana, kipigo kinatembea huko nchini Ukraine.
Yeah.
Kuna kipigo cha mbwa kwa maana dharau zimezidi.
Mm.
Dharau zimekuwa aliwaambia tu kwa muda wa miaka 10, tunawaambia jamani acheni ujinga kwa muda wa miaka 10. Umeona? Sasa watu hapa na hapa na miaka 10 Urusi, jamani acheni ujinga, tukae mezani tuwazungumze, tuwamalize. Hawa ni watu wangu, mnawaonea, mnawacha, mnaua.
Mm.
Akawa anazungumzia Donbass, wakampuuza. Sasa kaingia hapo, wanapiga ukunga kama hapo kuzimu. Yaani ukunga, hali ni mbaya Mwakilembe. Yaani sasa hivi Kivu inapigwa, miji inapigwa, ni ving'ola ving'ola, utafikiri si seme ni nini Mwakilembe, si ni mgonjwa yuko mahututi, ni ving'ola ving'ola hapo nchini Ukraine vinapigwa, kwa sababu alikuwa akiwaambia kwamba acheni ujinga. Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe, huko duniani mambo ni mpwete mpwete, kwa maana kwamba mambo bado ni magumu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo na kipindi hicho ndio pia miaka 1945 basi ulikuwa huwezi kumwacha mtu mmoja anaitwa Adolf Alois Hitler na Benito Mussolini. Huyu huwezi kuwasahau watu hawa kwa nyakati hizo Mwakilembe. Kwa hiyo kwa nyakati hizo najaribu kufanisha na nyakati hizi za leo kwamba kipindi hiki ambacho dunia imeingia kwenye mgogoro, na hii ni kwa sababu binadamu anapenda vurugu, binadamu anapenda vita, na hii ni kwa sababu kuna watu wamejifanya wao ndio miungu, watu wa kuabudiwa, kwamba wengine hawana haki ya kuishi na kuenjoy maisha hapa duniani, isipokuwa wachache ndio wamejipa jukumu la kwamba wao ndio miungu, wao ndio viranja, sijui wao ndio mataifa kubwa, yani kila kitu ni wao, wengine wote nyie ni kama boto tu Mwakilembe, hamna haki ya kuongea ama kusikilizwa ama kufanya jambo lolote lile.
Uh-huh. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo kipindi hiki pia unapomzungumzia Vladimir Putin, jasusi wa zamani huyu, mfua vyuma KGB Ulaya Mashariki, kiboko ya manyang'au ambaye amewanyoosha kweli kweli, amewanyoosha mpaka wanasema hapana, bora tungemsikiliza mama.
Mm. Mm. Mhm.
Wanalalamika vijana kwa jeshini wamewanyoosha, yani kila wakijaribu Mwakilembe hakuna. Na Zelensky alishaanza mashambulizi yake, lakini mashambulizi yake bado, kila akijaribu hakuna, kila akijaribu Mwakilembe hakuna.
Yeah.
Kwa hiyo ni kwamba ndio hizo ndio ule usemo wa kwamba wasema popo mbili zavuka mto, usiwetike macho. Kama unakumbuka Mwakilembe kipindi tunasoma huku kitendo nchini kitendawili hicho, sijui ni methali, sijui ni misemo, utasikia popo mbili zavuka mto, ni macho.
Ah. Ah.
Sasa ukiangalia huko nchini Ukraine ni ving'oa na ukunga kila saa, watu wako macho.
Ah.
Yaani Mwakilembe huko kila saa watu wako macho, yani kiasi kwamba ndio ile popo mbili zavuka mto macho, kwa sababu walichokoza wenyewe, na tukasema kwamba mwana kulitafuta Mwakilembe ni mwana kulipata.
Macho. Eh. Uh-huh.
Mtoto akichezea wembe mwache, akijikata tu ndo anajua kwamba kumbe hii haifai kuchezewa.
Eh.
Zelensky anatumiwa tu kama kopo la chooni, yaani moto wamtumia tu, wananchi wake wanauawa, wanaangamia, nchi inavurugwa, natendea kupigwa.
Mm.
Tuliwaambia watu ya kwamba Urusi ni nchi ambayo inaweza ikapigana vita miaka 1 mpaka miaka 10.
Eh.
Kwa sababu katika historia nasema kwamba Urusi kipindi cha Peter the Great aliwahi kupigana vita miaka 21. Wewe ni nani leo?
Mhm.
Mwenzako aliwahi kupigana vita miaka 21. Mwenzako hanunui silaha, apewe msaada wa silaha. Mwenzako ana viwanda vya kutengeneza silaha.
Mm.
Mwenzako anunui nyuklia, ana nyuklia nazo.
Mwenzako anunui yaani na kila kitu anacho. Aliwahi kupigana vita Vlad nani Peter the Great kwa kipindi cha miaka 21. Wewe ni nani leo?
Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe, mambo ni mpwito mpwito. Wanyalukusa wanapiga ukunga sio kidogo, wasema bora angalau wale tungemsikiliza mama. Kwa hiyo baada ya mzee wetu Prigozhin kuondoka, haimaanishi kwamba basi kazi imeisha. Hapana, kazi ndo kwanza imepewa moto, kazi ndo imekuwa tamu zaidi, yani mambo yamekuwa ni vuruvala.
Eh. Eh.
Ni vuruvala, wanakulitafuta wanakulipata.
Wanakuligeti.
Mwakilembe, basi kama nilivyokuwa naongea hivyo ya kwamba kipindi hiki huwezi kumwacha Joe Biden yupo, ataandikwa na yeye kwenye kurasa za mbele kabisa za kitabu.
Eh. Mm.
Kipindi hiki huwezi kuwaacha wakina Macron, vichaa wale vijana wadogo, lakini akili hakuna.
Eh.
Unapewa nguvu ya kutawala taifa kama la Ufaransa, lakini kwa bahati mbaya umekosa akili. Kipindi hiki unaweza kuwasahau wakina Boris Johnson walikuwepo na wao, lakini pia vile vile katika mgogoro huu unaoendelea sasa hivi, basi mtu muhimu sana, wanasema solo sio mpenda kaja atamzaa Tayyip Erdogan mwenyewe huyu Erdogan amerudi tena madarakani baada ya kinyang'anyiro cha urais hapo nchini kwake.
Mm. Eh.
Hali ilikuwa ni mbaya zaidi. Kwenye duru ya kwanza, uchaguzi wa kwanza hakufikisha vigezo, alipata nadhani kama kula kama asilimia 49 ambazo zilikuwa ni ndogo sana, ambazo hazikumwezesha yeye kuendelea kuongoza taifa la Uturuki ambalo ni taifa kubwa sana kwa sasa, taifa lenye ushawishi mkubwa sana kwa sasa, taifa lenye uchumi mkubwa sana kwa sasa, ni mwanachama wa NATO pia, mwanajeshi kubwa sana kwa sasa, ni rafiki wa karibu sana wa Vladimir Putin kwa sasa, ni kiongozi mwenye ushawishi mkubwa sana Mashariki ya Kati kwa sasa.
Mm. Eh.
Namzungumzia Recep Tayyip Erdogan ambaye apendwi na wa Magharibi, apendwi na manyang'au.
Uh-huh.
Manyang'au wampendi Mwakilembe yule mzee, kwa sababu yule mzee ana msimamo, yule mzee sio midosho, yule mzee mambo ya usoga usoga pale hakuna.
Eh.
Na amesema juzi jana baada ya bunge kumtangaza na mahakama kuu ya nchi kumtangaza kwamba Erdogan ameshinda tena, ameongoza kwa asilimia kama sikosea 52.
Mm.
Ndugu yangu Mwakilembe, Erdogan ameshinda asilimia 52.
Mm. Mhm.
Usiyempenda kaja. Amesema kwamba tusingeweza, tusingeweza ndugu zangu, tusingeweza kuikabidhi nchi kwa mashoga.
Mm.
Tusingeweza. Alikuwa anamzungumzia mpinzani wake ambaye inaonekana wazi kwamba ni mtu ambaye angekuwa na dalili za kuruhusu ushoga.
Mm.
Amesema hatuwezi na hatutaka hatuweze kukabidhi nchi kwa mashoga.
Eh.
Baada ya kuongea hivyo akaibuka ndugu yako.
Nani Biden? Eh,
Hawezi acha kuibuka huyu ndugu yako.
eh.
Baada ya kuongea tu hivyo ndugu yako akaibuka huko kuliko siku alikuwa amelala, alikuwa amelalia upande gani, sidhani alimwamsha, akakurupuka usiku, ilikuwa ni usiku maana yake, akakurupuka huko.
Eh. Eh. Eh.
Oh bwana wewe, kwanza huyu jamaa, yani yeye baadaye ampongeze, anaanza na lawama kwanza. Yani ni lawama. Hiyo ndo Marekani. Yani bwana ampongeze kwamba bwana tunashukuru umeshinda, lakini tunakuomba rekebisha pale moja mbili tatu, akaanza na lawama.
Eh.
Huyo bwana yeye kwanza kama mlevi vile mwakani, kama mlevi, unajua wale wazee ambao wa zamani anatoka vilabuni huko anaongea njia nzima kule Mbeya kwa Kristo.
Eh.
Mimi nina uzoefu huo. Kwa hiyo unashangaa mmelala, shangaa mtu mbona kama mtu anaongea huku nje ni nani?
Eh.
Mmelala, mbona kama mzee anaongea, kumbe ni mzee wa watu, anaenda si vijiji vya wapi huko mbele huko.
Eh.
Sasa amelewa yuko chaka analopoka, ni usiku anaongea anachokijua yeye. Unabaki basi kweli pombe sio chai.
Eh.
Sasa huyu ndugu yetu yeye ameamka, kwanza wewe, kwanza huyo sio kiongozi mzuri, kwanza huyo ni dikteta, kwanza huyo hafai kuwa madarakani, kwanza huyo mnamchaguaje mtu ambaye anakandamiza haki za watu, kwanza huyo alifaa tu kuondolewa, sisi hatumtaki. Haumtaki nchi ya kwako.
Aha.
Sasa humtaki wewe, ni wewe ni nchi ni ya kwako.
Ah.
Sasa unasema tu humtaki, humtaki, humtaki wewe kama nani? Wananchi wameshampigia kula. Yaani wale kiongozi yani wanataka nchi nzima wakae vibaraka wao.
Eh.
Yaani wanataka dunia nzima iongozwe na vibaraka wao. Maana ni kwamba sasa hivi hali Mwakilembe sio hali, kwamba hali ni mbaya, hali ni tete. Marekani kipindi hiki ameshikwa pabaya. Ndio maana kila anachokiona yeye ni kibaya, kila anayemuona yeye ni mbaya, kila mtu anayemuona yeye kwake hafai.
Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe ndo hali jinsi ilivyo. Kwa hiyo Erdogan huyu mtata ambaye mwaka 2018 wajaribu kumpindua, wampendi, na amesema kwamba ataiondoa nchi yake katika umoja wa magaidi, Umoja wa manyang'au NATO, ataiondoa NATO.
Eh. Ehe.
Mwakilembe, si itakuwaje akiondoka NATO?
Sasa akiondoka NATO impact itakuwaje huko sasa?
Sijui sasa itakuwaje sasa. Naomba nikusomea Mwakilembe taarifa ya Joe Biden.
Eh.
Rais Joe Biden amesema kupitia kituo cha Washington News hakubaliani na ushindi wa rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan kwa kusema Uturuki imekiuka haki za binadamu kwa kumchagua tena Erdogan, kwani rais huyo amekuwa mbabe na dikteta anayeungwa mkono na Urusi.
Aha. Ehe. Ndiyo.
Sasa Mwakilembe, kwani kuungwa mkono na Urusi ni dhambi? Pia ni muuaji wa raia wa Uturuki wanaojihusisha na masuala ya ushoga.
Ndo hapo. Eh. Eh.
Amesema Joe Biden, rais wa Marekani, hamtambui na hatumtambui kama rais wa Uturuki, kwani anakiuka haki za binadamu, pia anaua mashoga.
Eh.
Ndugu yangu sasa hapo mwana kulia sasa hapo ndugu yangu Mwakilembe, Imbombo ngafya.
Huyu ndugu yako Biden huyu sijui hata undugu wako wewe na yeye sijui.
Hapa Mwakilembe nasema kwamba Mwakilembe hapa Imbombo ngafi.
Ehe. Sasa ukisema ngafi mkuu sasa hapo ni kiungo hicho katika mwili wa binadamu.
Samahani. Sasa hapo samahani, hapo nasema Imbombo ngafu.
Eh. Eh, hapo sawa.
Hapa Imbombo ngafu au wanasema ingwata jari mwenda, yani hapa ingala jari mwenda, au wanasema ikiaka kimefanya ikiaka Mwakilembe Nyakyusa.
Eh. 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 Nini?
Sasa kama mtu wewe ni wewe, kwa hiyo eti kwanza huyo ni rafiki wa sasa kwa rafiki wa Urusi ni dhambi jamani, dunia. Naomba nirudie.
Ehe.
Rais Joe Biden amesema kupitia kituo cha televisheni Washington News hakubaliani na ushindi wa rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan kwa kusema Uturuki imekiuka haki za binadamu kwa kumchagua tena Erdogan, yani kumchagua Erdogan, Uturuki imekiuka haki za binadamu.
Ehe. Eh. Ehe.
Ni mashetani.
Ehe. Ehe.
Kwani rais huyo amekuwa mbabe na dikteta anayeungwa mkono Urusi. Haya. Hey. Hey. Kwa kuungwa mkono na pia ni muuaji wa raia wa Uturuki wanaojihusisha na ushoga.
Mm.
Kwani mashoga adhabu yake ni nini kulingana na Biblia?
Mhm. Ni kifo.
Mashoga adhabu yake ni nini Mwakilembe kulingana na Qur'an?
Ni kifo.
Amesema Marekani haimtambui kama rais wa Uturuki kwani anakiuka haki za binadamu.
Ehe.
Kauli ambayo amezungumza rais wa Marekani Joe Biden, rais wa 49, rais mwenye umri mkubwa zaidi duniani, rais ambaye ni Mkatoliki wa pili kuwahi kuongoza Marekani, rais ambaye ameingiza Marekani kwenye machafuko, kwenye hali mbaya ya uchumi, mambo ni magumu mno, maskini wameongezeka, rais ambaye ametuonyesha taswira halisi na picha halisi ya namna Marekani walivyo, namna wanavyofanya ushetani wao duniani kote.
Mm. Eh. Mhm. Eh.
Hiyo ni kauli yake kwamba mtu akichaguliwa na wananchi wake ni dhambi, mtu ukijenga uhusiano na Urusi ni dhambi, mtu ukiungwa mkono na Urusi ni dhambi.
Mm. Mhm. Eh.
Yaani yeye ni nani? Yeye ni nani?
Eh.
Mwakilembe, mimi yangu ni haya, mengine ni mengineyo.
Eh.
Mwana kulitafuta basi ni mwana kulipata.
Mhm.
Mambo ni mpeche mpeche, mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto. Huko nchini Ukraine bado, huko nchini Ukraine wanalia, wanapiga ukunga na kusema kwamba bora wangemsikiliza mama.
Mm. Ah, mimi pia nakushukuru sana ndugu yangu.
Nikushukuru bwana na asante sana.
Haya.